Haikuwa rahisi kuifikia siku kama hii wala kuiona, lakini Mungu ushukuriwe uliyetutunza na kutulinda, ukatupa na neema ya kibali kutembea katika siku zote mpaka kufikia Jumapili ya leo. Umeifanya na yenyewe kafungua makope yake, nasi tukayaona yale ya asubuhi uliyoyaweka tayari kwa ajili yetu. Asante wewe Yehova usiyetupungukia, uliyetujaza neema ya upendo wako, nasi tunauona upendo wa wema wako. Asante kwa sababu ya Jumapili ya leo. Mungu wa mbinguni, kila mmoja kama ulivyomjalia kuhudhuria ibada ya leo, hivyo Mungu kampe sawa na haja ya moyo wake. Tunajifungamanisha na ule utukufu ulio mbinguni na ile nguvu unayoleta duniani, ili leo tukuone wewe Mungu. Asante kwa sababu wewe ni Baba unayetakasa watu wako. Kila mmoja mtakase kwa kadiri ya moyo wake na hatua za ndani. Zifanye nafsi zetu zote ziwe tayari kusimama mbele zako. Utuoshe kwa utukufu wa damu yako Yesu. Uachilie nguvu ya kuondoa dhambi zetu zote. Ukiruhusu nguvu zako zitawale ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Ndivyo Bwana tutakuwa salama na ndivyo mioyo yetu itaweza kukuabudu kikamilifu. Utukamilishe leo nasi tusimame mbele za Mungu ali hai. Wewe uliye Jehova, ulibeba misingi ya maisha yetu kikamilifu. Tumekuja kwako na nyuso zetu tumezinamisha mbele za uso wako. Tumefunika na macho yetu kukuheshimu Mungu sana, sababu wewe ni Mungu uliye mkuu. Umeyaumba macho lakini umeyawekea yawe na kikomo kukutazama. Umesema yafunike ili tuweze kusimama mbele zako. Umekaza imani zetu za ndani ili zikuone wewe Mungu. Tunakusihi sasa wakati kama huu, jalia watu wote uliokusudia leo, kuanzia watu wakubwa, watoto na vijana, pia na wazee. Wewe ni Mungu utakayetuhudumia siku ya leo. Tumekuja mbele zako. Asante kwa sababu saa hii ni saa nzuri kwetu kusimama mbele zako kwa ajili ya ibada, tangu umeanza nasi asubuhi hata sasa. Jina lako na likae tayari mioyoni mwetu kutuhudumia. Amen. Amen. Unamwonaje jirani uliye naye karibu? Msalimie, mwambie karibu kwenye ibada. Mungu amekupa kibali na neema. Najisikia furaha kuwa karibu na wewe. Wewe ni jirani mzuri. Amen. Naweza tukakaa, chukua nafasi ukae. Tunamshukuru Mungu katika yote, yeye aliyetuwezesha tena siku kama hii ya leo nzuri, kuwako katika milango ya ibada. Si vyepesi, lakini ametuwezesha yeye ambaye yeyote anaweza kufanya. Hivyo ni shukrani kwa Mungu. Hebu inua tu mikono yako, sema: Bwana Yesu, acha nikushukuru. Asante kwa fadhili zako ulizonifadhili usiku wote na kunilinda kunipa kibali leo. Hivyo.
Nakushukuru, nakushukuru kwa moyo wangu wote. Nimeelewa Mungu wangu, pasipo wewe isingewezekana mimi kuendelea kutembea katika uso wa nchi. Nakushukuru Mungu, asante Bwana. Amen. Tunataka tujifunze juu ya maisha yetu ya kila siku tulionayo inayohusiana kutupa na sisi nafasi kwamba tujue Mungu yupo. Tutajifunza juu ya sisi kujua mahusiano yetu na kuelewa kwamba Mungu yupo, sababu kuwepo kwa Mungu lazima kiwepo kitu ambacho kitakupa ishara uwepo wake. Tupo duniani tunatembea, habari za kuhusu Mungu tunazijua siku nyingi. Tumesimuliwa vya kutosha, tumefundishwa vya kutosha. Haleluya. Lakini leo natamani kwa uchache tuelewane na uweze kuelewa pia. Kwanza ujue wazi, kila jambo lililo na ukweli humuumiza yule ambaye hataki kusikia ukweli. Narudia tena, kila jambo lililo na ukweli litamuumiza yule ambaye hapendi kusikia kweli. Kila kweli popote inaposemwa mara nyingi haiwezi kukubalika. Haikubaliki kwa nini? Ndani ya wanadamu asilimia kubwa hakuna kweli iliyokamilika, na ndio inayowasumbua kuto kutambua kweli ya Mungu, sababu kweli ya Mungu ni msingi mkubwa ambao haupo katika madogo, ni mpana, uwanja wake hakuna awezaye kumaliza. Hayuko nabii, hayuko mtume, hayuko mchungaji, hayuko mwinjilisti, hayuko mwalimu awezaye kujua ukweli wa Mungu ulivyo mpana. Ukweli wa Mungu ni misingi mikubwa, huanzia katika vitu alivyoviumba kwa muonekano wake na vitu ambavyo ameviumba pia visivyoonekana kwa muonekano wake kwa mwanadamu. Na ukweli wa Mungu umejificha, unajidhihirisha kwa watu waliopewa neema tu, na si wengi, ni wachache. Na ndio maana ikisema kweli kwa mtu mmoja ambaye ni mchache amejua neema ya Mungu, ni ngumu kupokelewa. Na kupokelewa kwake kwa mtu mpaka elewe, inalazimu mpaka zionekane na ishara zitakazokwenda kuambatana, lakini wakati mwingine hata ishara wakati mwingine haziwezi kuaminika. Ukweli wa Mungu kuonekana kwa mwanadamu na vile ambavyo tunamwabudu tunaamini yupo, lakini kuna viashiria vinavyotakiwa kuonekana kwamba ukweli wake ni upi. Mwangalie jirani yako. Hivi unaweza kuamini jirani ulionaye ana Mungu ndani? Eh? Unaamini eh? Unaweza kuamini pia katika huyo mwanadamu aliye naye karibu hapo anacho kitu ambacho amekishika kwa ajili yako. Unaamini? Japo yeye mwenyewe hawezi kujua kama ana kitu chako. Haleluya. Lakini anacho. Sasa ukweli wa Mungu unakujaje?
Unajifunuaje saa ile ambayo wewe hukutarajia kama kuna jambo linaweza kutokana na mtu ambaye hukumdhania? Liwe ni jambo la uzima au liwe ni jambo la kubarikiwa, liko ndani ya mtu. Amen. Kila aliyoliomba Mungu kwa makusudi yake ni vigumu mwanadamu kulitambua. Ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu kikawaida yaliyozoeleka ndani ya mwanadamu ni yale ambayo akili yake inayajua, lakini yale akili yake haiyajui haiwezi kukubali. Hata mwelezeje inakuwa ni ngumu kuelewa, labda mpaka apate neema sana itakayomtosheleza kufuatilia alichoambiwa. Kwa nini? Kwa sababu inakuwa ni ngumu sana kuelewa uliye naye pia karibu yako kama anaweza kufanya kitu fulani kwa ajili yako. Wengine anasema mambo yote hayawezekani kwa mtu. Kwa mtu yanawezekana akiwa tayari kuna nguvu fulani ya Mungu ipo ndani ya huyo mtu. Yaani nguvu ya Mungu ikiwa ndani ya mtu yoyote aliyepo hapa, ana chochote anaweza kufanya juu yako, iwe katika hali nzuri ama katika hali ya ubaya. Mungu anamwambia nabii Eliya, Eliya, inuka, nenda, utakutana na mtu mmoja anaitwa Elisha, kamtie mafuta awe nabii. Lakini wakati huo Elisha alikutana mara nyingi tu na nabii Eliya, na ndio maana alipomuita aliitikia, kwa sababu huwezi ukaitwa na mtu mgeni usiyemjua ukamuitikia ukamfuata, sio rahisi. Alipomuita njoo nifuate, Elisha akamfuata. Baada ya kumfuata, tunaona kwa muda anamwambia nipe ruhusa kwanza niwaage ndugu zangu. Lakini ndani ya Eliya kulikuwa na kitu cha Elisha. Sema haleluya. Ndani ya Eliya kulikuwa na kitu cha Elisha, na ndani ya Eliya kulikuwa na kitu cha Yehu. Amen. Amen. Ndani ya Samuel kulikuwa na kitu cha Sauli. Ndani ya Samuel kulikuwa na kitu cha Daudi. Haleluya. Samuel alipokutana na Daudi, maisha ya Daudi yalibadilika. Yalibadilika kutoka katika hali ya mchunga mbuzi kuwa shujaa. Yalibadilika kutoka kwenye ushujaa kuwa mfalme. Kwa hiyo popote alipo mtu ana kitu cha wewe, hata kama hakiwezi kutokea sasa, kina baadaye kinaweza kutokea. Hapo lazima ujue Mungu. Upana wa Mungu haujajifunga, ni makusudi makubwa yasiyokuwa na kikomo. Ndani ya Musa kulikuwa na kitu cha Joshua, cha Haruni, cha Miriam, cha taifa zima la Israeli. Lakini alionana na Mungu ni nani? Musa. Alionana na Mungu ni nani? Eliya.
Alionana na Mungu ni nani? Samuel. Kila aliyebarikiwa kupewa neema na Mungu ana kitu cha watu. Ukikuta una neema ya kiuchungaji, una vitu vya watu. Una neema ya utume, una vitu vya watu. Una neema ya ualimu, una vitu vya watu. Una neema ya uinjilisti, una vitu vya watu. Una neema ya nabii, ya unabii, una vitu vya watu. Kila atakayekuja atanyonya hayo maziwa. Kunyonya kwake atashiba, ataondoka akiwa na afya, ataondoka amebarikiwa na kuinuliwa, ataondoka ameponywa kabisa afya yake. Yes. Ila unyonyapo hayo maziwa yanakuhitaji. Usiwe mbwa mwitu. Mtoto wa ng'ombe aweza kunyonya kwa ng'ombe yoyote yule endapo atakuwa mpole, lakini si mtoto wa mbwa kwenda kunyonya maziwa ya ng'ombe, itakuwa ngumu. Yesu anasema si vizuri kuwapa mbwa chakula cha watoto. Amen.